Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man hafara maa, yule atakayefukua maji, yule atakayechimba kisima, lam yashrabu minhu kabidu harra min jinni wala insi wala tairi, hatokunywa kiumbe chochote kilichokuwa hai katika majini wala wanadamu wala ndege, illa ajarahu Allahu yawmal qiyama, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa ujira wa kule kunywa kwake siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha umuhimu na uzito wa mtu kutoa sadaka ya maji, umuhimu na uzito wa mtu kuchimba kisima na watu wakatumia maji yale. Mtu atakayejaliwa kuchimba kisima, watakaotumia maji yale wawe ni wanyama, wawe ni wadudu, wawe ni majini, wawe ni binadamu, wawe ni ndege, yoyote atakayenufaika na maji yale, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa malipo hayo siku ya Kiyama. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwa na nafasi za kuchimba visima na kutoa sadaka ya maji, na Allah subhanahu wa ta'ala atulipe malipo makubwa kwa ajili ya sadaka hizo za maji. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.